Kwanza ni kwamba mwaka huu na labda kuanzia mwaka huu tunakwenda kuyaboresha mno mashindano ya taaluma na michezo kwa shule za msingi wanaita UMITASHUMTA na shule za sekondari wanaita UMISETA. Yanakwenda kuboreshwa, moja, kuja kuwa tukio kubwa sana la kimichezo kwa vijana nchini. Lakini pili, tunakwenda kuyaboresha kwa maana kwamba sasa taifa lianze kunufaika na vijana ambao wanapikwa tangu mashuleni, wanapikwa wakiwa shule za msingi huko kwenye sekondari, ili sasa waweze kuja kutumikia taifa letu kwenye michezo mbalimbali. Kwa ndio maana unaona kwa mara ya kwanza leo makatibu wakuu wa wizara kubwa tatu, TAMISEMI ambayo ndio ina shule kule, elimu ambayo ndio ina sekta ya elimu, na sisi wa habari, utamaduni, sanaa na michezo tumekutana hapa kutangaza rasmi kwamba yanaanza mashindano Mtwara kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6, lakini ufunguzi rasmi utafanyika tarehe 8 mwezi huo wa 6, na ataufanya Mheshimiwa Kassim Majaliwa mgeni rasmi siku hiyo. Kwa hiyo ndo maana yake tunaanza kuyafanya na yatakwenda live kwa upande wa media, tunakuwa na vyombo vya habari mbalimbali vitakuwa vinaonyesha live. Lakini pia siku ya ufunguzi tutakuwa na wasanii mbalimbali wakubwa wa kitaifa ambao tunaendelea kuwafanyia kazi, lakini wanafunzi wameshatoa machaguo yao, lakini tunayafanyia kazi, tutaendelea kuyatangaza. Kwa hiyo maandalizi kule Mtwara yanaendelea, lakini kama mnavyoona kwa upande wa UMISHUMTA ambao ndo itaanza, maana yake inaanza ya UMISHUMTA kama wiki mbili hivi na kwa shule za sekondari za msingi, alafu baadaye anakuja ya sekondari. Kwa sasa hivi mikoa yote karibu kwa upande wa shule au timu za mikoa, maana yake kule sasa ni finali. Kwa timu zote za mikoa yote ziko tayari kwenda Mtwara. Kwa kama mnavyoona hapa baadhi ya hawa ni wa Dodoma wako tayari kwenda Mtwara. Ndio.
Labda kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kuwa anajiuliza kwa nini mmeweza kuungana wizara tatu.
Kama nilivyosema, lengo ni kufanya haya mashindano yaboreshwe na yawe na muunganiko. Unajua kwa upande wa wenzetu wa elimu labda na TAMISEMI, kwao ni tukio la shule, kwamba ni sehemu ya michezo shuleni. Lakini sisi tunaosimamia sera ya michezo ya taifa ni kwamba tunafahamu kwamba michezo ni biashara, michezo ni ajira. Kwa hiyo ndio maana labda ni kingine niongeze, pamoja na kuungana hivi kuyaboresha mashindano, pia mwaka huu kwa mara ya kwanza maskauti wa michezo mbalimbali tumewaalika, watakwenda Mtwara, lakini tumewaalika wa viongozi wa mashirikisho yote makubwa nchini, mpira wa miguu, watu wa basketball watakwenda, na vyama mbalimbali vya kitaifa vya michezo. Wote wamealikwa ili wakachukue vipaji kule sasa. Kwa hiyo mashindano nyuma yalikuwa yanachezwa watoto wanarudi shule. Sasa hivi yanachezwa, lakini yana fursa ya vijana watakaofanya vizuri kuchukuliwa na vyama au mashirikisho mbalimbali ya kitaifa au na mawakala mbalimbali wa michezo. Kwa hiyo
Sawa kiongozi, leo kumefanyika uchaguzi wa FLAT, chama cha waamuzi Tanzania kimefanyika hapa Dodoma. Labda kuna lolote ambalo unaweza kuwaambia, maana waamuzi wamekuwa wanalalamikiwa sana.
hapana, sina la kuwaambia, niwatakie kila la heri kwenye uchaguzi. Nyingine,
Na labda Watanzania nini watarajie kutokana na UMISETA na UMITASHUMTA mwaka huu kuwa wa aina yake?
yani kama nilivyosema, linakwenda kuwa tukio kubwa sana la kimichezo kwenye soka na michezo mbalimbali ya vijana. Kwa hiyo publicity mtaiona itakuwa kubwa, vyombo vya habari mbalimbali vimeshajitoa kutangaza live, lakini mtaona kutakuwa na performance mbalimbali za wasanii wakubwa nchini ambao tutawatangaza siku mbili tatu zijazo.